Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya maelekezo yake akielezea sifa za wanafiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne mtu akiwa nayo anakuwa ni mnafiki wa moja kwa moja, hana shida yoyote, ni mnafiki wa 100 kwa 100. Kana munafiqan khalisan, anakuwa ni mnafiki wa 100 kwa 100, piwa kabisa ni mnafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaq, na anayekuwa nayo moja, yapo manne, akiwa na moja, sio yote, ana moja, basi ajue naye pia ana sehemu ya unafiki. Jambo la kwanza kabisa Mtume alilolisema, alisema idha utumina khana, anapoaminiwa khana, huwa anafanya hiana, hatekelezi vile ambavyo watu walikuwa wamefikiria. Tumekupa jukumu hili, tunajua wewe kwa elimu yako, tunajua wewe kwa nguvu zako, tunajua wewe kwa uhamasishaji wako, tunajua wewe kwa moja mbili tatu, wanafikiria kwamba hivi, lakini wewe ukaenda kinyume. Idha tumina khana, akipewa uaminifu, akiaminiwa, huwa anafanya khiana. Jambo lingine akasema, wa idha hadatha kadhaba, akiongea anaongopa. Idha ahada ghadara, akiahidi anadanganya, haendi sawa na ahadi yake, anafanya udanganyifu. Wa idha khasama fajara, lakini pia akigombana basi anapitiliza kwenye ugomvi. Mtume anasema haya au tabia hizi, mambo haya manne mtu akiwa nayo ni mnafiki piwa kabisa, hana shida. Akiwa na moja basi ajue ana sehemu ya kitu fulani cha unafiki mpaka aiache tabia hiyo.